Tukimwangalia robot jinsi anavyofanya kazi, tumesema ni kama vile binadamu anavyofanya kazi. Ndio lengo kuu la sisi kutengeneza robot. Tunataka tumfanye robot aweze kufanya kazi kama binadamu. Sasa tunategemea kwamba na kufanya maamuzi pia afanye maamuzi kama binadamu anavyofanya. Kipindi kilichopita tumeweza kuangalia kuhusu sensors, tukasema kwamba yenyewe inachukua taarifa kutoka kwenye mazingira inamletea brain wa robot. Ni kama vile ambavyo binadamu ana mlango wa fahamu anapokea taarifa kutoka kwenye mazingira inapeleka kwenye ubongo wake. Sasa taarifa ikishafika kwenye ubongo inatakiwa iweze kufanyiwa uchakataji, iweze kuchakatwa ili itolewe maamuzi hiyo taarifa. Kwa mfano, ukawa umefika sehemu ukakuta kuna moto, ngozi yako ikaweza kuhisi kwamba hapa kuna moto, maana umeweza kuungua. Sasa ile taarifa inapelekwa moja kwa moja kwenye ubongo wako, inachakatwa kwenye ubongo. Ubongo unatoa maamuzi kwamba hapa inatakiwa ufanyaje, utoe mkono. Kama ulikuwa umeshika moto kwa mkono, itakwambia toa mkono. Kwa hiyo kitendo cha kutoa ule mkono, maana hiyo ni response ya ubongo kwenye huo moto. Ni sawa zaidi kabisa, ni sawa kabisa na kwenye robot. Na ni hivyo hivyo, ameweza kuhisi moto, ubongo ukachukua hiyo taarifa ambayo ubongo wetu sisi ni microcontroller, ukapokea hiyo taarifa kwamba kuna moto, inakwenda moja kwa moja kutoa taarifa kwamba unatakiwa utoe huo mkono. Maanake tukichukua sasa mfano kwa binadamu, kitendo cha kutoa ule mkono, maanake kuna joints zimehusika. Mkono wetu una joints, kwa hiyo maanake unaweza kumove. Sasa kwenye robot nazo tuna joints. Sasa hizi joints kwenye robots tunaziita actuators. Kwamba robot ameweza kusense kuna hatari, ubongo robot ameweza kusense labda ni moto, ubongo uka interpret ambao ni microcontroller, ubongo wa robot uka interpret kwamba kuna hatari. Sasa inapeleka taarifa kwa actuators na bana move.